Yakiwa yamesalia masaa kadhaa kuelekea kwenye pambano la hatua ya robo fainali mkondo wa kwanza. Huu ni mchezo unaokutanisha miamba wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania na miamba wa soka pale Afrika ya Kusini. Hawa ni machief ama ni wafalme kutoka Afrika ya Kusini. Nazungumzia Kaizer Chiefs. Hawa ndio wenyeji wa mchezo huo, licha ya kwamba unachezwa kwenye uwanja wenye historia ya kipekee kwa maana FNB Soccer City. Zamani ulikuwa unaitwa Soccer City na ndio uwanja ambao ulichezewa fainali ya kombe la dunia mwaka 2010. Ilikuwa ni Uholanzi dhidi ya Hispania, wakati huo Hispania akiibuka kuwa mabingwa. Nakumbuka Andrés Iniesta ndiye ambaye aliweka historia hiyo. Ndio hapa ambapo Simba wanacheza hii leo dhidi yao na Kaizer Chiefs. Safari hii ni moja kati ya pambano kubwa. Sasa Haji Sunday Manara, ofisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, yuko Afrika ya Kusini. Ameweka picha akiwa katika kiwanja hicho ambacho kinapigwa kindumbo hicho katika mchezo wa hii leo na kuandika safari yetu ya kufika rekodi yetu wenyewe kama Simba na rekodi ya Tanzania iliyowekwa na sisi wenyewe, rekodi ya kucheza nusu fainali ya klabu bingwa Afrika inaanza leo hapa Soccer City FNB Stadium. Yes, tunahitaji kufika kwanza rekodi hiyo ambayo ndiyo malengo yetu makuu msimu huu na baadaye kuivunja ikiwezekana. Uwezo na dhamira ya kufanya hiyo tunayo, insha Allah itakuwa. Hayo ni maneno ambayo ameandika Haji, lakini akieleza pia tupo tayari kwa kipute cha hii leo tunakwenda kucheza na Kaizer Chiefs tukijua wapo nyumbani, tukijua ukubwa wao hapa South Africa, but Simba ishazoea bato kama hizi, pamoja na kuwaheshimu wapinzani wetu, lakini tunahitaji kupata matokeo chanya hii leo. Kwenu ni dua sala zenu wa Tanzania, akiomba hayo na kueleza kile ambacho kwa kiasi kikubwa pia kimeweza kuwa na mrejesho mkubwa, akionesha kitu gani anachohitaji ama anachohitaji kutoka kwa Watanzania. Lakini pia kwenye page ya Barbara Gonzalez nimekuwa nikipita pita kuona CEO ameandika kitu gani, naye yuko South Africa tangu timu iliposafiri, na hivyo baadhi ya ripoti mbalimbali zimekuwa zikichukua nafasi. Ameandika hii mechi ni ngumu sana, bado tunahitaji dua na sala zenu ili tusogee tunapostahili insha Allah, akiwa kwenye uwanja wa Soccer City FNB. Hii ni kuonesha kwamba wako tayari kuelekea kwenye pambano hili kubwa na la kihistoria kwa pande zote mbili, kwa maana ya kile ambacho kinachukua nafasi na kwa kiasi kikubwa pia na kwenda kutengeneza moja ya historia ya kipekee na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuona namna gani ambavyo Simba wanaweza wakafanya vizuri mbele ya miamba hawa soka barani Afrika, kwa maana ya Kaizer Chiefs na Simba ambao wote ni miamba ya soka, na hivyo wakihitaji kuweza kufanya vizuri kila mmoja kwa upande wake ili kuona ni kitu gani kinaweza kuchukua nafasi. Rival Sloan ni beki wa Kaizer Chiefs anasema wakati draw ilipotoka na kuona kuwa tunacheza dhidi ya Simba, binafsi sikujua mengi kuhusu Simba. Beki wa Kaizer Chiefs ni wazi mara baada ya kusoma kuhusu wao zaidi, kuwatazama wanaonekana kama timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa kwa miaka hivi karibuni. Wanaonekana kama timu kubwa Tanzania, na natarajia kucheza dhidi yao italeta changamoto kubwa. Tumejitolea, nimejitolea, sijui mengi juu yao, lakini nitarajia mchezo mzuri. Hayo ni ambayo ameyazungumza beki huyo kuelekea kwenye mchezo huu ambako kwa kiasi kikubwa ataangalia nini ambacho kinaenda kuchukua nafasi. Sasa mahali ambako ndugu wawili hii leo wanakutana, watoto wa ndugu wawili Nyerere pamoja na Mandela katika kupigania uhuru wa Mwafrika wanakutana hii leo ndani ya dimba la FNB Afrika ya Kusini, Simba dhidi ya Kaizer Chiefs. Jina ni FNB First National Bank Stadium Soccer City. Ufunguzi ulifanyika mwaka 1989, ulifunguliwa rasmi na marekebisho ulifanyika marekebisho 2010 kwa ajili ya kombe la dunia. Kombe la dunia, uwanja huu ulitumika kwa mechi 8 za kombe la dunia ikiwemo ufunguzi South Africa 1-1 dhidi ya Mexico na fainali ya Uholanzi 0-1 dhidi ya Hispania. AFCON ilikuwa mwaka 1996 ambako mechi 8 zilifanyika hapo. Mechi mwaka 2013 mechi 3. Timu wenyeji, timu ya taifa ya soka ya South Africa hutumia pia uwanja huo kama timu ya taifa ya rugby pia. Rekodi ya mwaka 2015 katika mchezo wa Soweto Derby Chiefs dhidi ya Pirates, uwanja huo pia uliingiza watazamaji wapatao 94,807. Hii ni moja kita vitu ambavyo vinaendelea kuzungumzwa kuhusiana na uhalisia na kile ambacho kwa kiasi kikubwa pia kinaendelea kutazamwa kuelekea kwenye pambano hili ambalo linaonekana kuwa moja kati ya pambano la kuvutia kwa pande zote mbili.
Kwa kiasi kikubwa. Lakini mchezaji ambaye anakosekana kwa hii leo, klabu ya Simba pia itamkosa nyota Bernard Morrison raia wa Ghana kwenye mchezo wake wa mkondo wa kwanza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika ya CAF Champions League dhidi ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, mchezo ambao pia unachezwa hii leo Mei 15 kuanzia majira ya saa 1 za usiku za Afrika Mashariki. Bernard Morrison alikosa mchezo huo mara baada ya kuchelewa kupata visa ya kuingia Afrika Kusini, kwani nchi hiyo ama hati ya kusafiria nchi hiyo pia ina utaratibu kwa raia wote wa Ghana lazima waingie nchini mwao kwa kutumia hati ya kusafiria. Morrison atacheza mchezo wa mkondo wa pili utakaochezwa Dar es Salaam Mei 22 kwenye dimba la Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 10 za jioni. Hii ni taarifa ambayo naipokea muda mfupi mara baada ya pia kuweza kuverify taarifa zangu mbalimbali kwamba atakosekana, na sababu ndio hiyo ambayo nimeweza kukujuza moja kwa moja. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaweza pia ukaniandikia moja kwa moja kupitia hapa, na mwisho wa siku mimi nitasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika. Nini ambacho unakiona kuelekea kwenye mchezo huu? Ni kitu gani ambacho unakitazamia kuelekea kwenye mchezo huu ambao unaonekana kuwa mkubwa na wa kuvutia, lakini kile ambacho kwa kiasi kikubwa pia tunaelekea kwenye mchezo huu ambao unaonekana kuwa mkubwa na wa kuvutia kwa pande zote mbili, na kwa kiasi kikubwa pia tukitazama na kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kuchukua nafasi ama kuwa sehemu ya nafasi ya mchezo huu, kwa maana ya taswira halisi ya mchezo wenyewe, namna ambavyo unautazamia, lakini kitu gani kinaleta mwamko mkubwa zaidi kwako ukifikiria huu mchezo ambao Simba wenyewe wanaelekea na hawako ugenini wakicheza dhidi ya Kaizer Chiefs. Maombi, dua zimeendelea kusemwa kila mahala kwamba ndicho wanachokitegemea kutoka kwa Watanzania wengi ambao hawajafanikiwa kuweza kufika ama hawawezi kufika Afrika Kusini kutazama mchezo huo live, na hivyo pia dua zao ndizo ambazo zimeombwa hapo, kama umeona kile nilichokisema kuhusu Haji Manara alichokiandika na kukisema kupitia kwenye peji yake ya Instagram kwa mashabiki, na hivyo kwa kiasi kikubwa pia kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kuchukua nafasi kwa kiasi kikubwa. Mimi naitwa Kevin Nova, tunaweza kaniita pia Maestro, mmoja kati ya mabeki ama central back ambao kwa kiasi kikubwa anafanya vizuri kwa kipindi kilichopita, na hapa nina wakati mzuri zaidi wa kuzungumzia mpira kwa sasa, na unaweza pia ukaniandikia hayo maoni, na kwa kiasi kikubwa tukakutana kwenye Instagram na page tofauti tofauti kuweza kujuzana hayo yaliyochukua nafasi. Simba wanao rekodi nzuri sana kwa maana kwenye hatua hii ya michuano hii, kwa maana ukiangalia mpaka wanafika hapo wamaliza kwenye kundi A wakiwa na alama 13, na niweke sawa ni kwamba wamaliza kwenye kundi A kwenye timu ama mbele ya timu kama Al Ahly, El Merreikh pamoja na AS Vita, lakini pia wafanikiwa kufunga magoli 9 na hivyo wakifungwa magoli 2 pasi na shaka, na hayo yakisababisha kwamba wawe na idadi ya mabao 7 ukitoa yale kufunga na kufungwa, unaweza kusema goal difference, na tofauti na Kaizer Chiefs ambao hawajawa na magoli mengi sana kwenye kipindi hicho, lakini kama mchezo walioshinda pia walisubiri kuweza kuona kwamba wale wengine kutazama matokeo ya timu nyingine ili kuweza kusonga mbele, lakini Simba wamekuwa na wakati mzuri sana. Sasa tusubiri kuweza kuona kama Kaizer Chiefs watakuwa wanyonge mbele ya Simba ama Simba watakuwa wanyonge mbele ya Kaizer Chiefs ambao wako nyumbani kwenye uwanja wa FNB Soccer City, kama alivyokuambia ni First National Bank kwa kiasi kikubwa ikieleza kitu gani ambacho kinaweza kaenda kuchukua.